Bana, kupitia ukurasa wa kwake Harmonize katika siku hii ya leo ni dakika mbili tu ambazo zimeweza kupita mpaka kwa hivi sasa ambapo tunaongea. Ameweza kuandika mawili matatu katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ikiwa na maana kwamba anahitaji mashabiki wawe attention, wa pay attention katika ukurasa wake. Jambo la kwanza ambalo ameliongelea, amesema hivi: Konde Boy 2025 mawe yakiwa yanaendelea, yanajaribu kuambia kwamba Konde Boy ya yeye Harmonize 2025 mawe yakiwa yanaendelea. Let's talk about this big two song. Ngoja naomba tuongelee kwanza nyimbo hizi mbili ambazo zipo katika game, Furaha pamoja na Me Too. Hajaiweka ngoma ya finally kabisa katika jambo hili. Hii ikiwa na maana kwamba finally labda anataka kuinclude baada ya hili jambo, au finally ni kubwa zaidi ya hizi ngoma hizi mbili. Hasa mashabiki wameshuka katika comment, wengi wao wakiwa wanaweka moto mwingi sana. Huyu hapa anaitwa New Urembo amepiga makofi na akaweka mioto mingi sana. Cox dawa yao akaweka pale Konde. Mr Brian ameweka tena moto. Philip Brown 124 anasema kwamba new post for my birthday. Okay. Liz Cosmetics anamaanisha kwamba hii ngoma watu wameikubali sana. Sijaona comment mbaya katika ngoma hii. Wengine wanasema kwamba Furaha ndo ngoma kali, huyo anamuita Mr Kibo. Lakini pia House of Sport anasema kwamba umeua kaka. Lakini pia hapa kuna sema Why Home Deco anasema karibu, okay, huyo anajaribu kutangaza biashara yake katika comment. Konde Boy respect button, yani inamaanisha kwamba Konde Boy kwenye hizi ngoma mbili anapaswa apewe heshima yake kwa sababu ni kitu ambacho kwa muda mwingi sana amekuwa akiwa anakipigania. Pamoja na hayo yote anasema kwamba Me Too na Furaha zote ni unyama. Huyu anamuita The Freak Lord anasema kwamba noma, ila usitoe piano tena, zina flop sana. X ilikuwa piano ika flop. Finally pia haisongi, yani haisongi mbele, ila we ni mkali. Yani inamaanisha kwamba atoe ngoma ambazo sasa hivi basi ambazo mashabiki wanazihitaji, asitoe tena piano kwa sababu piano ni kama vile zinapitwa na wakati, yani haziendi, zinakuwa ngoma ya kwanza X plus hizi ngoma ya finally pia haijaenda kabisa. Zote in respect. Watu wanasema kwamba ngoma hizi zote ni apewe heshima yake. Lakini pia kuna mwamba anasema kwamba hapa huyu anaitwa Tex 99 anasema kwamba moto Konde Boy. Lakini pia unaonaje hapo? Wengine pia wanajaribu kumuuliza wewe unaonaje? Pia mwingine anasema kwamba Me Too ni kali. Kwa kifupi ni kwamba ngoma hizi watu wote wanazidi kuzi appreciate mpaka kwa hivi sasa Harmonize ameshagundua kwamba wapi ambako anaelekea, nini ambacho mashabiki wanakihitaji. Mashabiki wanataka mziki ambao ni tofauti kabisa na piano. Kama ujaribu kuangalia piano mbili ambazo mwaka 2025 Harmonize ameziachia zimekuwa hazijafanya vizuri. Finally haijafanya vizuri, lakini pia ngoma ya X pia haijafanya vizuri. Pamoja na hayo yote, pia hata comment ya shabiki huyu hapa pia mimi ninaizingatia, pamoja na kwamba shabiki ametoa katika mfumo ambao ni mzuri sana. Sasa mimi najaribu tu pia kuelezea kwamba kama atatoa piano mwaka huu, basi inampasa awe amefanya na msanii ambaye ni mkubwa sana, ambaye anaweza kapush piano hiyo iwe na mvuto, tofauti na kwamba yeye mwenyewe akifanya piano. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na yale yaliyojiri katika mtandao wa kijamii. Bye bye for now.